Awali mwanadada husika kwa jina la Antoinette ambaye pia yupo katika jeshi la nchi hiyo aliposhitaki kwa kuambukizwa HIV makusudi, taasisi ya jeshi la nchi hiyo ilikataa kutoa historia ya taarifa za kiafya za mlalamikiwa Leon Santos Conga na hivyo kusababisha mahakama kuiondoa kesi husika mara mbili tangu ifunguliwe 2018. Lakini mwanadada hakukata tamaa, alikomaa akaenda kwenye taasisi binafsi inayojihusisha na mambo ya kimahakama kulalamika kutotendewa haki, ndiyo taasisi husika ikalazimisha jeshi liweze kutoa rekodi za kiafya. Rekodi zimeonyesha tangu 2007 alikuwa anajijua na virusi vya Ukimwi na bado alipoanzisha mahusiano na Antoinette 2016 alimficha kuhusu hali ya afya yake licha ya kwamba walilijadili mapema suala la kiafya kabla hawajakutana kimwili. Mwanadada amesema alikubali kufanya naye mapenzi kwa kudhani hana HIV na kama angejua mapema asingekubali. Hukumu ya mwanajeshi huyu wa kiume inatarajiwa kutajwa na kujadiliwa tarehe 7 Agosti 2024. Mwanadada pia amepongezwa kwa ujasiri aliuonesha na bila kutetereka katika maelezo na ushahidi aliotoa miaka 4 iliyopita ambao haupishani kimaelezo na alipoongea tena sasa mahakamani. Langu jina ni Karen Batude na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global.